Na sasa tunaunganisha mifumo ya scout pale, kuna Girls Guide Association inaingia hapo, lakini tunaunganisha mifumo mingine ya mabaraza ya wazee, tunaunganisha mifumo mingine. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan juzi alisema UWT na yenyewe nayo wing ya kina mama ihusike na hii ajenda. Tuna wing ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, tuna wing ya vijana ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu ajenda hii ya ukatili haina chama, yeyote anakaribishwa kusema mimi nipo kwenye mapambano haya. Sasa ndio unaona takwimu walau tunaanza kuzipata, na sasa mpaka wanaume na wenyewe wanasema na sisi tunakatiliwa, tunasema naam, sasa lazima tuende pamoja kwenye usawa wa kijinsia. Kwa hiyo hali inavyokwenda, ingawa kuripoti bado hawajaripoti kwa 100%. Utasikia mikoa iliyoongoza mwaka jana, Arusha, kina Dodoma, Ilala, sijui Mwanza sikumbuki, lakini mikoa mitano ilikuwa imeingia kwenye top 5. Wale tunasema tusiwaangalie kama wao ndo wakatili sana, mifumo yao inafanya kazi walau. Kuna wengine wameripoti zero cases, mifumo haifanyi kazi. Na ndio maana kwenye hii kampeni ya siku 16 tunataka kampeni itekelezwe kule vijijini na mitaani, kule kwenye mnyororo wa mwisho wa huu mfumo. Jana nimetoka Dar es Salaam nikasimama Morogoro Mvomero, nikakutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Dakawa stendi, namuuliza kauli mbiu, haijui. Mmefanya maandamano kupaza sauti? Hapana. Wewe afisa maendeleo njoo na afisa ustawi wa jamii, mbona hichi kijiwe chote hapa cha wanabodaboda wanasema hawajafanya maandamano wala kauli mbiu haijui? Maana bado tunabaki nyuma kwenye kuhakikisha vitu vinafika kule chini. Wakasema tumeanza mashuleni, tumeanza kwenye nyumba za ibada. Tukasema lazima tuende strategically kwenye maeneo yenye senta kubwa. Wasipoelewa kilomita 70 nikiingia ndani ndio hawataelewa kabisa, kwa sababu kwanza hata resources za kuzipeleka kule hazipo. Kitu kizuri kinachokuja kwenye hizi siku 16 tutapima kamati zote, kama kata zote, kama wilaya zote. Tunataka kuona alama za utekelezaji. Mpango unaokuja wa pili wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, wanahabari wataingia ndani. Tuliwaacha nyuma kwenye mpango wa kwanza. Kamati zile zitakuwa na wajumbe wa wanahabari ili watoe wenyewe taarifa, wapige na picha. Sisi tumekaa tumejadili, samari yetu ni hii. Ni mwaka wa uimarishaji mifumo mpaka kule chini na ushirikishaji wadau wote wanaopambana kutokomeza ukatili na kuipa heshima tasnia ya wanahabari iingie kupambana kufika kule ambako pengine tunaweza tusifike. Kwa ufupi, sura nzima ni kwamba tunaenda vizuri kwa sababu uelewa sasa unaongezeka. Mathalan Geita juzi wamemkamata mtu, pengine zamani angeingia tu akafanya anachofanya kwenye jamii akaondoka. Ameenda pale ana harakati zake za kuonyesha sura nzima ya mwanamke mwanaume yukoje, tena kwa watoto wadogo kabisa. Akagundulika, kina mama wakapeana taarifa, wababa wakapeana taarifa, wakamkamata, akaenda polisi. Surprisingly ametoweka tu kusikojulikana. Na sisi tukasema hapana, kwa maelezo eti kwamba huyu hakuna mtu aliyekuja kutoa maelezo. Haikuwa kweli ile. Ina maana katikati ya mifumo yetu ya kurespondi kwenye hizi taarifa za ukatili kuna watu wabaya wanashirikiana na hawa watu kuleta hizo image. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha tunakwenda vizuri, lakini kwa taarifa nilizonazo nasikia kakimbia kule sasa, eti ameelekea maeneo ya Nzega na huku kwenu Shinyanga. Mkae macho muangalie huyu mtu. Wageni wanaokuja wanapita pita mitaani, wanacheza cheza na watoto, wanaongea na watoto, msiwachukulie poa hata kidogo. Walio wengi wana ajenda zao. Na kwa nini umruhusu mtoto wako anaongea ongea na watu mtaani? Lazima kila mzazi mtoto wako mlishe maneno kama ulivyomwambia mimi babako na mimi ni mamako, mwambie kuna shetani kashaingia kwenye jamii yetu, anakamata watoto, sura yake ni hivi. Shetani huyu anapofanya kazi, anafanya kazi kwa kushika vifua vyenu, maziwa yenu, anafanya kazi kwa kushika huku mbele sehemu za siri, anafanya kazi kwa kushika nyuma sehemu za siri, anafanya kazi kwa kuwapa zawadi, anafanya kazi kwa kuwanyonya midomo yenu. Muvalishe mtoto wako ile dhana ya yule shetani uliyemwambia shetani ni mbaya, muongeze dhana kwamba koti halisi la shetani wa sasa liko hivyo. Unapewa pipi, imepewa dawa za kulevya, unalegea, mtoto atakataa. Nimeona klipu ya wenzetu kule Ulaya, nimerushiwa mtoto wanaigiza darasani, kanakuja kabinti kamoja kamevalishwa kama vile kana mimba, kanafika darasani, yani kuna dereva mmoja amekaa mbele hivi anaendesha gari la kuigiza, lakini huku nyuma kuna abiria. Sasa anakuja mtoto mwingine anaigiza kama vile mzee, Wenzake wakimuona tu wanaona huyu ni mzee, wanampisha kwenye kiti. Kanaingia katoto kengine kamevaa kama mimba hivi, kakifika mle ndani wenzake wanamuona huyu ni mama mjamzito, wanampisha kwenye kiti. Mwingine ameingia amebeba mdoli kama mtoto. Wale watoto wengine wamekaa kwenye siti zile za gari za kuigiza, wakimuona wanampisha kiti. Lazima tuanze kupandikiza kwenye fahamu za watoto wetu kwa kuigiza igiza, waanze kumuona shetani mbaya angali wadogo, ili wanapokuwa na ile alama ya yale maigizo, hata akishikwa kifuani hivi anajua hili ni tatizo, akishikwa mbele anajua hili ni tatizo, akishikwa huku nyuma anajua hili ni tatizo, akipewa zawadi na mtu ambaye sio ndugu yake anayemjua anajua hili ni tatizo, akibusiwa mdomoni au popote pale anajua hili ni tatizo. Ndipo tutaweka ulinzi wa kwanza, wala sio wa polisi wala sio wa wizara, ni fahamu za watoto. Mtoto ukimsimulia usiende pale kuna nge, mtoto haendi. Si umemwambia kuna nge na umemsimulia kwamba nge akikuuma utazimia. Hata kwa nini hatuwasimulie watoto wetu huyu shetani ambaye amejiingiza katikati ya jamii? Ndugu mtangazaji, itoshe kusema kwamba nimekuja kusema Shinyanga na wote watakaosikia, na nimesema kwenye Radio Abudi, nimesema kwenye Dodoma Radio FM, nimesema Standard Radio Singida, na nimekuja hapa Faraja nimesema, na anakwenda Mwanza kusema kwamba ameingia shetani, anaelekea kuharibu maadili na miko yetu kwa kujianzishia ajenda yake kwa watoto. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameiunda hii wizara ili ifufue mifumo yote ya ulinzi wa watoto, na katika hili wazazi wanahusika, vyombo vya habari vinahusika, kila mtu anahusika. Tushikamane, tuokoe watoto na taifa letu, tuokoe akina mama, lakini ajenda nzima ya ukatili iishe, tuwe na maendeleo yenye usawa wa kijinsia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, umezungumzia sana watoto na tunaona kwamba changamoto kubwa za ukatili zinawapata kutokana na mifumo, lakini pia kutoka chini kabisa huku, tuseme katika misingi. Pengine sasa wizara yako ina mpango gani wa kutoa pendekezo au kuanzisha katika mtaala, kuwe na mtaala maalum ambao unahusu masuala ya ukatili wa kijinsia ili watoto wakue wakifahamu madhara, lakini pia wafahamu aina za ukatili na kuweza kukabiliana navyo.
Asante sana. Nashukuru sana. Wizara ina mipango mbalimbali, lakini hatujaishia hapo. Tunapokea maoni mbalimbali sasa ili kuboresha ile mipango ya msingi. Mpango wa kwanza tuliuzindua mwaka jana Juni, unaojielekeza kwenye ajenda ya afya na maendeleo ya vijana balehe, ambao mpango huu unatengeneza njia ya malezi na makuzi ya kijana balehe kuanza miaka 10 mpaka 19. Mule ndani atapambanaje na masuala ya kufahamu dhana nzima ya kupambana kutokomeza maambukizi na ya ukimwi, lakini masuala ya kiuchumi, lakini masuala ya baadaye aje kujiajiri, masuala ya elimu. Kuna ajenda kama 6 ziko mule ndani. Mpango huu sasa unahitaji wadau ili tuje tutekeleze, ili huyu kijana anapofikisha miaka 10 aelekee kwenye kubalee, asipotee hapa katikati, awe anajitambua. Mpango huu hauna maana kwamba tukishauzindua eti ukae pale wizarani ndio watu wasubiri tuwaletee fedha. Amna, unatakiwa uchukuliwe na maafisa maendeleo na ustawi wa jamii, ushuke kwenye mikoa yao, ushuke kwenye wilaya zao, kule ndio kuna wadau wao, waandike maproposal, waseme sisi wadau wa Shinyanga katika kutekeleza huu mpango kwa pamoja, tukiongozwa na katibu tawala wa mkoa, tukiongozwa na katibu tawala na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tunaenda kutekeleza hivi. Tatizo linakuja huku chini, mifumo inakuwa haikai pamoja kulitazama limoja walitekeleze limoja, kwa sababu coordination inakuwa inafeli. Kwa hiyo mipango inabaki kule, tunasubiri wizara itafute fedha ilete huku chini, ili hali kule kuna wadau wapo wanatakiwa wawe coordinated ili ule mpango utekelezwe. Lakini tarehe 13 Disemba 2021 Mheshimiwa Rais akanituma kwa niaba yake nizindue mpango wa malezi na makuzi kwa watoto kuanzia umri wa awali miaka 3 mpaka afike hiyo miaka 9 huko 8, akutane na huu mwingine wa vijana balehe. Huu unalenga hivi, tuwe na centers kwenye jamii za malezi na makuzi ya watoto. Mama huyu au baba huyu wanapoondoka kwenye mihangaiko yao, mtoto huyu wasimwache kwenye mikono ya watu ambao sio professional kwenye kuwalea na kuwatunza.
Unachukua tu house girl, house boy, unamkusanya au ndugu yako unamleta pale. Ndio hayo yametokea juzi, scenario nyingine. Mtoto anapakatwa, anaambiwa anyonye uume wa house boy. What is this? Ulimtoa wapi wa house boy? Ulimtoa wapi wa house girl? Tunakusanya tu watu, tunaweka ndani, tunaondoka. Tunapiga hizi kelele, tunaelimisha, wengine hawafuatilii wala hawasikilizi. Wanasoma mambo yao tu kule. Lazima wajue kwamba ni tatizo. Sasa serikali inaanzisha hizo senta za malezi na makuzi. Tumeshaanzisha 30 kwa kushirikiana na shirika la BRAC International, lakini tunataka ownership irudi tena chini kwenye mikoa na wilaya, wale wadau tushirikiane na serikali, wanakuja kutusaidia, na si serikali tutenge kwenye bajeti vituo hivi vijengwe kama tunavyojenga vituo vya afya, tunavyojenga vituo vya elimu, ili mtoto wako unampeleka pale, kama ambavyo sasa hivi kwenye vituo 30 tunaona mama ana amani, baba ana amani, walimu pale wamefundishwa wana jinsi ya kumtunza, ataoga, atakunywa chai, atakunywa uji, anakuja kupitiwa jioni, hajajifunza kila ambalo linapita mtaani. Wameshangilia sana watoto wazazi katika hizi senta ambazo zimeshaanza kufanya kazi. Lakini umesemea swala la mtaala, ni kweli kabisa, umefika wakati sasa hivi wa kuangalia kwamba mtoto huyu hahitaji tu kujua physics, chemistry, biology, English, hesabu. No, anahitaji kujua na vitu vingine. Tunamwanzishia huku kwenye elimu ya malezi na makuzi tuliyosema, inakwenda kwenye pre-primary school huko, alafu anakwenda kwenye primary school. Hizi ndio ajenda zinaendelea kati ya Wizara yangu ya Maendeleo ya Jamii iliyomtambuka kuhakikisha kwamba mifumo ya kulea watoto iko vizuri au mifumo ya huduma kwa watoto iko vizuri kwenye sekta zingine zote. Mfano sekta ya uchukuzi, tunashirikiana nao. Haya magari yanayobeba watoto kuwapeleka shule na kuwarudisha, mwongozo wake ukoje? Mbona tunaanza kuona matukio ya ukatili yako mule mule ndani? Yaani akitoka nyumbani 60% akatiliwe na ndugu zake, akienda skulu basi akatiliwe mule ndani, akitoka akienda shule na kwenyewe naye akatiliwe. Tutakuwa na mtoto gani? Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba haya yote tunayajumuisha, tunaendelea kupokea maoni ya wadau katika hii mifumo iliyopo, kuibandika nyongeza ya mawazo yatokanayo na jamii, ili tuje na kitu kizuri kinachoziba mianya yoyote ile ya adui kupenya kwenye fikra, fahamu na maendeleo ya mtoto.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya muda, lakini basi turejee kwetu Shinyanga, sifahamu kwa maeneo mengine. Tunapotembea kule vijijini tunakuta malalamiko makubwa ya wakina mama ni ukatili wa kiuchumi, na tulipozungumza nawe kipindi kilichopita uliahidi kwenda kukaa pamoja na wasaidizi wako kuona namna ya kutunga sheria katika kukabiliana na huu ukatili, na tatizo kubwa ni kwamba mama na baba na pengine mama na watoto peke yao wanalima kwa pamoja, lakini unapofika wakati wa mavuno baba anatumia madaraka yake kuuza yale mazao, anayebaki anahangaika ni mama, na huku inasemekana kwamba wanakwenda kuoa senta, wanatafuta wanawake wengine mpaka fedha zinapomalizika. Na kwa vile mpaka sasa hakuna sheria ambayo inazungumzia moja kwa moja kuhusu matumizi ya mali za familia kati ya baba na mama na watoto, na badala yake na kinachoelekezwa ni kutungwa kwa sheria ndogo, na sheria ndogo faini yake haitakiwi kuzidi shilingi 50,000. Sasa tuchukulie mtu ameuza magunia 100 ya mpunga. Tulipata kisa kama kile kule katika kata ya Ilola kwamba baba aliuza magunia zaidi ya 80, ameuza 100. Ni kweli anaweza akaogopa akashindwa kulipa ile 50 kupitia fedha alizozipata kwenye magunia 100. Labda sasa katika hilo wizara yako katika sheria ama mswada wa sheria kuhakikisha kwamba kunakuwa na sheria ambayo inamlinda mama na watoto ili baba asitumie mamlaka yake kuuza mali za familia.
Asante sana. Nashukuru. Katika transformation tunazozifanya ziko transformation nyingi. Bahati mbaya sana mambo ni mengi yanakuja kwa wakati mmoja, wataalamu ni hao hao, mifumo ni ile ile. Sasa hivi kipindi hiki tuliongea hapa tukatoka tukaenda tukaambiwa kwamba sheria ya ndoa sasa hivi inaoa mtoto, inaoza mtoto wa miaka, lakini sheria imepitwa na wakati. Huku mnasema nyinyi sheria ya mtoto mpaka miaka 18, huku hawa wa elimu nao wanasema mtoto huyo bado yuko shule, huku baba naye anavuta mtoto ni mtoe aende akaozwe. Oh, sasa tukawekeza nguvu kwenye kurekebisha sheria hii ya ndoa ambayo sasa katiba na sheria wamefikia hatua nzuri kama tulivyowasilisha kwenye bunge lililopita kwamba hii iende ikababa na maoni wameyatoa. Hiyo tumefika hatua ya juu, lakini kuna sheria nzima ya mtoto Ya mwaka 2009 ikafanywa marekebisho 2019, na yenyewe akasema ina matatizo makubwa, mara haijaingiza masuala ya mtandao, mkatili wa kwenye mtandao yaingie huku na hivyo, hiyo nayo inafanyiwa marekebisho. Ikaja mara hii sheria hii hapa ya vifungu huko mahakamani wanakosomewa, sijui mtoto asipotoa ahadi kule, huyu mtuhumiwa anakwenda tena anatoka kwenye mahakama kule juu, kwa sababu tu mtoto kule ya kutoa ahadi ya kusema ukweli, watu wa mahakama hawakumtaka aseme wala hakuandika. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi ambavyo tunavifanyia transformation. Hivi ninavyosema timu iko huko inachukua maoni ili na zile facts zote kushirikiana na katiba na sheria na watu wa mahakama, tuje tukae turekebishe. Hii sasa ya kuhusu masuala ya kiuchumi kwa wanawake na watoto, tuliona kwamba tuunde kwanza mabaraza forums, inaitwa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mwongozo utoke, yaundwe liji kubwa la taifa, ili mapendekezo hayo yanayotakiwa yaingie kwenye sheria ya kudhibiti unyanyasaji wa kiuchumi yasemwe rasmi rasmi na wao wenyewe kwenye majukwaa yao. Hivi nina imani hata huku Shinyanga majukwaa haya yapo. Mwezi wa kwanza tunazindua jukwaa kuu la taifa. Yakisha jumuishwa yale, sasa kwenye phase inayokuja ni kwenda mambo ya kwenye ndoa, haki hizo za kiuchumi ziweje, kanuni zake ziweje, na hilo swala la baba anauza vitu vya milioni 10 kwa sababu analipa 50,000 alipendezi, waseme wao wenyewe. Na hapa niungane na maelekezo aliyoyatoa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifungua mkutano wa 10 wa UWT uliofanya uchaguzi hivi wiki chache, siku chache zimepita. Amesema nyinyi wanawake, Umoja wa Wanawake Tanzania, kakaeni msimame kwenye nafasi zenu kuhusu masuala ya ajenda hii ya unyanyasaji wanawake, kwa sababu ni wanawake haki zao zinakosekana. Sasa nao ni ajenda, na mimi kule ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo niseme hatukuweza kwenda mbele sana kwa haraka, ilibidi tu coordinate mifumo isimame, usije ukaenda afu mawazo mengine yamebaki mnarudi nyuma. Tuko kwenye hatua hizo. Kwa hiyo mwakani tukija Radio Faraja tena hapa, tutakuwa tumekuja na kitu ambacho sasa tunasema exactly tumefikia wapi baada ya ukusanyaji wa hayo maoni.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunafahamu kwamba serikali imekuwa ikipanga mipango mbalimbali kupitia bajeti, labda kwa kipindi hiki cha mwaka wa fedha 2022 2023 wizara yako imetenga kiasi gani ambacho kitaelekezwa katika kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, na kuna mambo gani ambayo umepanga kuyafanya ili kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinakoma kabisa?
Asante sana. Kama mlivyoona, bajeti yetu tuliwasilisha tarehe 30 Mei mwaka huu, ambayo ilikuwa takriban bilioni 43 na point kama 2 hivi kwa ajili ya kutekeleza masuala mazima ya wizara, yani kwa maana ya fungu ambalo liko chini ya wizara yangu pale kwa katibu mkuu. Lakini hii haina maana kwamba utekelezaji utakaoenda kudhibiti masuala ya ukatili kwa watoto na ukatili wa kijinsia eti yako tu vested kwenye hiyo vote ya chini ya wizara yangu. Swala hili ni mtambuka, vitu vingine viko elimu kule, lakini vinaongelea masuala hayo hayo ya tunaendeshaje kudhibiti ukatili kwa watoto. Mathalan, tumezindua mwongozo wa madawati ya ulinzi wa watoto shuleni na nje ya shule. Haya yako shuleni, yanakuwa operated huko huko mashuleni, lakini ukienda kule kwenye afya wanatekeleza vifungu vingine vinavyomfanya mama huyu na mtoto huyu chini ya miaka 5 akienda kule apate huduma bila malipo ili kudhibiti ule ukatili ambao angenyimwa fedha nyumbani. Lakini ukija kwenye mikopo ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, kuna hizi 10% zinafanya kazi vizuri sana kwenye halmashauri. Lakini ukienda kwenye baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi aliko mkurugenzi CEO Mama Bengi Isa, kuna fursa zaidi ya 80 mpaka 90 zinazungumzia uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lakini kuna W, kuna benki hizo. Kwa hiyo kupata exactly figure tumeingia vipi, ndio maana sasa tukaunda kikosi kazi kinaitwa Gender Focal Persons. Kila wizara ina mwakilishi wa ajenda ya kijinsia ambaye anatuambia kiasi gani kimetengwa kuelekezwa kwenda kukata mnyororo wa ubaguzi wa kijinsia.
Kimekaa vikao viwili, kitatoa ripoti yake. Ni uwekezaji mkubwa sana, lakini tunakwenda wapi? Tunakwenda kwenye kutekeleza program inaitwa Generation Equality Forum ambayo inakwenda bajeti yake. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizindua kamati akampa Mheshimiwa Angellah Kairuki waziri, kabla hajawa waziri, akasimamia hiyo program ambayo